Tunaendelea pia na juhudi mbalimbali tukiunga mkono serikali katika kupambana na huyu anti-poaching wao maharamia ambao wanavamia misitu yetu na kuua wanyama. Na katika hiyo jeshi la polisi mkoa wa Tanga tulifanikiwa kukamata kilo 20 za nyama pori aina ya pofu zenye thamani ya dola 1700 sawa na milioni 3,900,000 pamoja na pikipiki. Nyama ilikamatwa ikiwa imebebwa kwenye pikipiki aina ya Falcon namba MC 153 ambayo ilikuwa imetumika kubeba nyama hiyo. Natoa wito kwa wananchi kutoa taarifa juu ya wanaomiliki silaha isivyo halali. Vita hii katika mkoa wa Tanga bado inaendelea, na jeshi la polisi mkoa wa Tanga katika operesheni zetu tumefanikiwa kukamata jumla silaha 9 ambazo zinamilikiwa isivyo halali, ambapo kati ya hizo silaha 3 ni aina ya shotgun na magobole 6, na watuhumiwa 6 wanashikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na tuhuma hizo za kumiliki silaha isivyo halali. Naomba nichukue nafasi hii kutoa fursa kwa wananchi wale ambao wanaendelea kumiliki silaha isivyo halali, wewe ichukue hiyo silaha na ipeleke tu kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, kwa sababu tukikukamata inakuwa ni hadithi nyingine. Kwa hiyo ni vema ukaisalimisha kwa njia ya kinyuki, taratibu taratibu tu, sisi tusikuone, tusalimishie silaha yetu ukimbie. La sivyo operesheni hii ni endelevu na wote watakaokamatwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.